Serikali ya Albania hivi karibuni imetangaza hatua za kufungia matumizi ya mtandao wa TikTok kwa muda wa mwaka mmoja. Uamuzi huo umeelezwa kuwa ni hatua ya kulinda usalama wa taifa na kuzuia maudhui yanayoweza kuleta madhara kwa vijana. TikTok ni mojawapo ya majukwaa maarufu ya mitandao ya kijamii ulimwenguni inayoruhusu watumiaji kushiriki video fupi za burudani, elimu na ubunifu. Mwaka 2016, TikTok ilianzishwa na kampuni ya Kichina inayojulikana kama ByteDance. Septemba 2016, ByteDance ilizindua Douyin, toleo la TikTok la soko la Kichina. Douyin ilitengenezwa kwa lengo la kutoa jukwaa la kushiriki video fupi za burudani na habari. Mwaka 2017, ByteDance ilinunua Musical.ly, programu maarufu nchini Marekani inayoruhusu watumiaji kuunda video za kucheza muziki lip sync, na ilipofika mwezi Agosti 2018, ByteDance iliunganisha Musical.ly na TikTok, na ndipo jina la TikTok likawa maarufu duniani kote. Licha ya mafanikio ya TikTok, imekosolewa kwa changamoto hatarishi na matumizi mabaya ya data za watumiaji. Hii imesababisha marufuku katika baadhi ya nchi na hatua za kisheria. India ilipiga marufuku TikTok mnamo Juni 2020 kwa sababu za usalama wa taifa na faragha, ikidai kuwa mtandao huo ulitumiwa kukusanya data za watumiaji kinyume na sheria. Pakistan imefungia TikTok mara kadhaa kutokana na kusambaa kwa maudhui yasiyofaa, hasa yanayokiuka maadili ya dini. Mnamo mwaka 2018, Indonesia ilifungia TikTok kwa muda kwa madai kuwa na maudhui yasiyofaa kwa vijana, lakini marufuku hiyo iliondolewa baada ya kampuni hiyo kuahidi kudhibiti maudhui. Bangladesh ilifungia TikTok mwaka 2018 kutokana na kuhusishwa na maudhui yasiyofaa, ingawa hatua hiyo haikudumu kwa muda mrefu. Serikali ya Taliban ilipiga marufuku TikTok mwaka 2022 ikisema inapotosha vijana nchini humo. Mwaka 2022, Jordan ilifungia TikTok kutokana na tuhuma za kuchochea machafuko ya kisiasa. Serbia nayo ilifungia TikTok mwaka 2023 ikitoa sababu za usalama wa data na faragha. Ingawa TikTok inajulikana kwa maudhui ya burudani, challenge mbalimbali zinazoshirikishwa kwenye jukwaa hili zimepelekea matukio ya kutishia yakiwemo vifo. Blackout Challenge. Challenge hii iliwahimiza watumiaji kujikaba hadi kufikia hatua ya kupoteza fahamu ilisababisha vifo vya watoto kadhaa duniani. Mfano ni matukio yaliyoripotiwa nchini Marekani, Italia na Australia. Challenge ya ajali za magari. Video zilizohimiza madereva kufanya majaribio hatarishi barabarani zimechangia ajali mbaya. Matukio ya kujiumiza. Baadhi ya maudhui yaliyohamasisha vijana kushiriki challenge za kujidhuru yamesababisha majeraha mabaya hata kupoteza maisha. TikTok inabaki kuwa moja ya majukwaa yenye ushawishi mkubwa wa jamii, huku ikikumbana na changamoto za kuhakikisha usalama wa watumiaji na kulinda faragha. Tayari kampuni hiyo imeanza programu za kuelimisha wazazi na watumiaji kuhusu hatari. Pia imeahidi kufuatilia kwa karibu challenge zinazoshirikishwa kwenye mtandao wake na kuziondoa zile zenye hatari. Wazazi na walezi wanapaswa kufuatilia matumizi ya mitandao ya kijamii kwa watoto wao, kuhakikisha wanaelewa athari zinazoweza kujitokeza kutokana na maudhui hatarishi. Vilevile, serikali zina jukumu ya kuweka sheria kali zinazolenga kudhibiti maudhui ya mtandao kwa faida ya jamii nzima.